Karibuni katika darasa huru la Injili kwa lengo la kujifunza neno la Mungu hata kufikia kwenye kimo cha utimilifu wa Kristo, hata kumfahamu sana mwana wa Mungu. Leo ni siku ya tatu ambapo tunajifunza mambo makubwa yaliyotokea pale Kalvari. Yesu alipokufa msalabani, kulitokea mbadilisho wa mambo mbalimbali. Yeye alichukua udhaifu wetu, yeye alitupa utimilifu wake. Siku ya kwanza tulijifunza kwa habari ya Yesu alichukua dhambi zetu akatupa haki yake, na tulisoma Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Neno linasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu ndani yake. Alichukua dhambi zetu, alitupa haki yake. Ilikuwa siku ya kwanza. Siku ya pili tukajifunza kazi ya Yesu pale msalabani. Tulibadilishana, alichukua umasikini wetu akatupa utajiri wake, na tuliona kwa undani kwa nini watu bado sio matajiri hata baada ya Yesu kuchukua umasikini wetu na kutupa utajiri wake. Tulisoma Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Tulibadilishana tena hicho kitu cha pili. Leo nataka tujifunze kwamba Yesu Kristo pale msalabani alichukua laana zetu na kutupa baraka zake, au baraka za Ibrahimu. Kabla sijaendelea, nilitaka nianze na pointi hizi kwamba Wakristo wengi hawajui agano linalowahusu. Hawajui, wanashughulika na agano jingine, lakini agano linalowahusu hawalijui na hawalitaki na hawalitambui. Wanajishughulisha na agano ambalo haliwahusu. Hii ni sawasawa na kusubiri meli airport, au kusubiri ndege stendi, au kusubiri meli airport. Ni hatari sana, na hii ni mbinu ya adui, ili watu wanaweka mkazo sana katika agano la kale. Unaweza ukafikiri Ukristo wao umezaliwa na agano la kale. Sikatai, lakini agano la kale ni kivuli, ni kopi. Original ni agano jipya. Hilo ndio agano linalotutambua, na huko ndio kwenye haki zetu. Kuna vitu kama hivi ambavyo tunajifunza, watu wengi wanaweza wakashangaa, lakini kwa sababu watu wameweka mkazo kwa Ayubu alifanyaje, Danieli alifanyaje, Musa alifanyaje, wanaona mashimo. Ukisoma agano la kale, au kama wewe ni mwalimu wa agano la kale, lazima uwe makini sana, kwa sababu unahubiri agano ambalo haliwahusu watu wa sasa hivi. Moja. Pili, unahubiri agano ambalo Yesu alikuwa hajakufa msalabani, alikuwa hajatushindia dhambi. Kwa hiyo unapohubiri katika agano la kale, dhambi kule ni mpya, dhambi kule ina nguvu, haionekani kushindwa. Ndio maana mtu anayechanganya wokovu na agano la kale kwamba ahesabiwe haki kwa kushika sheria, ndio maana wokovu unaonekana ni mzigo mzito sana. Watu wengi wanakata tamaa kwamba kama ni hivyo hakuna mtu anaweza akaokoka. Lakini Yesu alisema kwamba nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Maana yake ukimwamini Yesu Kristo, wokovu wake unaupata kwa urahisi, unaupata kwa urahisi sana. Na Mungu atusaidie ili tuweke mkazo katika agano linalotuhusu. Kumbuka siku ya kwanza tuliona divine exchange, kwamba Yesu alichukua dhambi zetu, alitupa haki yake. Na siku ya pili tukajifunza kwamba Yesu alichukua umasikini wetu akatupa utajiri wake, divine exchange. Leo nataka tuone kwamba Yesu alichukua laana zetu akatupa baraka zake.
Tunasoma maandiko hayo kutoka Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na ule wa 14. Biblia inasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Paulo anaeleza kabisa wazi kwamba Yesu alipokufa pale msalabani alichukua laana zetu, kwa sababu imeandikwa, amelaaniwa kila aangikwaye juu ya mti. Na Yesu aliangikwa juu ya mti si kwa sababu ya dhambi zake, aliangikwa katika mti kwa sababu ya laana zetu. Sasa aliangikwa akachukua laana zetu. Mstari wa 14, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo. Sasa tunaona kuna maneno mawili hapa. Kuna neno laana, kuna neno baraka. Baraka ziko kwa Kristo Yesu. Laana tulikuwa nazo sisi wanadamu. Kitendo cha Yesu kufa pale msalabani, alichukua laana zetu, akazibeba, akazifukia kuzimu, akaziacha kuzimu. Alipofufuka, alifufuka kwa ushindi na baraka zetu. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtu aliyeokoka kukaa katika laana. Na niseme mapema, wale walimu wa uongo wanaosema kwamba mtu aliyeokoka ana laana, ukishaokoka ukawa mtoto wa Mungu, wewe huna laana. Hakuna laana ambayo inaweza kukupata. Ila kama umeokoka halafu ukajihusisha na mafundisho ya laana, laana itakupata. Jambo ambalo halikuhusu ukajihusisha litakuhusu. Laana hazikuhusu, ukijihusisha zitakuhusu. Walokole wa leo wana laana kwa sababu wanajihusisha kwenye mafundisho ya laana, na laana zinawakamata, haziwahusu. Maana ukishaokoka wewe ni mtoto wa Mungu, ya kale yamepita, pamoja na hizo laana zake zimepita, tazama yamekuwa mapya. Ukisoma katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12, neno la Mungu linasema, wa 18, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 20, anasema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa uliopotea mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Naye amejulikana kwenu tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani hizi kwa ajili yenu. Kwa maandiko yako wazi kabisa kwamba tulikombolewa sisi, si kwa dhahabu, kwa vitu viharibikavyo. Tulikombolewa, na ukombozi unaambatana na kutolewa katika dhambi, kutolewa katika umaskini, kutolewa katika laana, kutolewa katika vifungo. Mtu aliyeokoka hana vifungo. Watu wanaviona vifungo kwa sababu wanavisoma Agano la Kale kabla ya Yesu hajakufa. Ukisoma Agano la Kale vifungo utaviona vipya, utadai vitovu kwamba wewe unalaaniwa, tafuta kitovu. Kuna injili za ajabu sana. Mimi nikatafute kitovu changu eti kwa sababu kuna laana. Jamani, nimekosa ya kuhubiri mpaka mtueleze vitovu vyetu. Mimi nitakipata wapi sasa? Ina maana kama sitakipata ndio sitaokoka sasa. Ina maana sitaenda mbinguni. Ina maana kitovu kina nguvu kuliko damu ya Yesu. Sio kweli. Hizo ndio injili za uongo. Ukisoma mambo ya Agano la Kale ambapo Yesu alikuwa bado hajakufa msalabani, dhambi inaonekana ina nguvu. Usihubiri injili kama hakuna kilichofanyika Kalvari. Usihubiri injili kama hakuna Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi. Kwa nini dhambi unazipa nguvu kuliko kazi ya msalaba?
Kwa nini laana unaipa nguvu kuliko kazi ya msalaba? Kwa nini vifungo unavipa laana unavipa nguvu kuliko kazi ya msalaba? Yesu alipokufa pale msalabani, katika Agano Jipya unaona ukombozi, unaona wokovu, unaona kukombolewa, unaona kuwekwa huru. Ukisoma Agano la Kale ukasimamia huko, huko hakuna wokovu, huko unaona vifungo. Lakini kumbuka habari njema, Injili ni habari njema. Isaya 61 anaeleza wazi kabisa kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiria wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Katika Agano Jipya tunawahubiri wafungwa kwamba mmefunguliwa. Hiyo ndio habari njema, sio kututangazia, oh, wewe una kifungo, wewe unaenda jehanamu kabisa, wewe una kifungo cha babu yako. Kinanihusu nini mimi? Mimi ni mtoto wa Mungu, kinanihusu nini? Kinanihusu nini? Hivyo vifungo mimi vinanihusu nini? Hizo laana zinanihusu nini mimi? Kwa sababu mimi nikishaokoka ninakuwa mtoto wa Mungu. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mimi narithi kwa Mungu. Katika Warumi sura ya 8 anasema sisi tu watoto wa Mungu. Roho hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto wa Mungu, tuwarithi kwa Baba. Tunarithi kwa Baba anayeitwa Mungu. Sirithi kwa baba zangu wa kimwili na babu zangu wa kimwili na bibi zangu. Huko mimi sirithi. Na kama wewe ni Mkristo, lazima wewe na imani kwamba haturithi kwa baba zetu, tunarithi kwa Mungu. Kwa nini tunahubiriana injili za hatari namna hiyo? Petro wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 20 anasema hivi: maana mlinunuliwa kwa thamani, basi sasa mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzivunja muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme, makuhani wa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nchi. Sisi tulinunuliwa kwa thamani. Huwezi ukanunua kwa thamani kitu ambacho hakina thamani. Kama tulinunuliwa kwa thamani, sisi tuna thamani mno. Ilimgharimu Yesu akaacha enzi na mamlaka, akanyenyekea hadi mauti, na mauti ya msalaba, ili aweze kutununua sisi, ili aweze kututoa kwenye laana. Wokovu hauna maana kama nitaokolewa na bado laana imenishika. Wokovu wa Yesu Kristo hauna maana kama baada ya kuokoka bado nitakuwa nimefungwa. Sasa ninakuwa nimeokolewa nini kama nina vifungo? Nitakuwa nimeokolewa nini kama dhambi bado zinanisumbua? Nitakuwa nimeokolewa nini kama umaskini bado unanisumbua? Nitakuwa nimeokolewa nini kama kuna laana zimenifunga? Wokovu ni package kamili. Mtu anapokea wokovu katika mwili wake, roho yake na nafsi yake na jamii yake. Ndio maana mahali pengine anasema ukiokoka wewe utaokoka na nyumba yako. Ukiokoka unakuwa chanzo cha nyumba yako yote kuokoka. Lakini leo tunahubiria na habari ya laana, kwamba mtu ameokoka lakini bado anaambiwa na laana. Ameokoka lakini bado anaambiwa ana vifungo. Hivyo vifungo vimetoka wapi? Halafu fuatilia hayo mafundisho. Hizo laana zinatolewa kwa chumvi, hizo laana zinatolewa si kwa maji, hizo laana si zinatolewa. Sasa Yesu alifuata nini duniani? Kama tuna mbadala wa damu ya Yesu, kama tuna mbadala wa jina la Yesu, Yesu alifuata nini? Watumishi wengi sana wahubiri wanampinga Kristo pasipo kujua. Ni wapinga Kristo kabisa. Wanatumia mambo ya Agano la Kale kumpinga Kristo. Natumia chumvi kwa sababu Elisha alitumia chumvi. Alikuambia katika Agano Jipya tunatumia chumvi ni nini? Kazi ya damu ya Yesu ni nini? Kazi ya jina la Yesu ni nini? Kazi ya Roho Mtakatifu ni nini? Usitumie mafundisho kama hakuna kilichofanyika Kalvari, ukatuletea mbadala wa kazi ya msalabani. Hatukuelewi. Na huo ni mpinga Kristo, huo ni uovu, huo ni uasi, na ukemea kwa jina la Yesu. Yesu anatosha, hahitaji chumvi. Yesu anatosha, hahitaji maji. Yesu anatosha, hahitaji mbadala.
Yesu pekee mwanaume, Yesu pekee anatosha. Sasa watu hawamwamini Yesu saizi. Laana ni nini? Laana ni nini? Laana kibibilia ni mapatilizo ya dhambi chini ya sheria, lakini katika Kristo Yesu laana imefukuziliwa mbali pale msalabani. Laana ni mapatilizo ya dhambi. Ukiondoa dhambi, laana haina nguvu, haipo. Laana ipo kwa sababu kuna dhambi, na dhambi ipo kwa sababu kuna sheria na torati. Nguvu ya dhambi ni sheria. Ukivunja sheria unapata laana, ukitekeleza sheria unapata baraka. Katika agano lile, kiunganishi katika lile agano ilikuwa ni sheria au torati. Anayetii torati anapata baraka, anayeasi sheria au torati anapata laana. Kwa hiyo laana ni mapatilizo kwa ajili ya dhambi, na dhambi zipo kwa sababu ya sheria. Ukitaka mtu asiwe na laana, ondoa sheria, dhambi itaondoka, na hivyo laana itakuwa haina nguvu au haina mahali pa kushika. Tukisoma katika Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza anasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio Kristo Yesu. Kwa nini? Mstari wa pili, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali ya sheria ya dhambi na mauti. Hapa tunaona kuna sheria ya dhambi na mauti, kuna sheria ya Roho. Ukiokoka, sheria ya dhambi na mauti inakufa. Kama sheria ya dhambi na mauti inakufa, maana yake wewe huhesabiwi hukumu. Biblia inasema kwamba hakuna hukumu tena juu ya wale walio katika Kristo Yesu. Kikubwa katika Agano Jipya ni kumwamini Yesu, ni kumtegemea Yesu, ni kuishi na Yesu. Ukimwamini Yesu huhukumiwi. Kwa sababu gani? Dhambi imeondolewa. Na kumbuka, lengo la Yesu kuja duniani ni kuondoa dhambi duniani. Dhambi anaiondoa kwa kufanyaje? Kwa kuiondoa sheria, kwa kuiondoa torati. Ndio maana wale ambao ni Wakristo lakini wanaendekeza torati, dhambi kwao haziishi. Katika Yohana wa kwanza sura ya 5 anasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Watu wanashangaa lile andiko, wanafikiri Yohana alikosea. Hapana, Yohana hakukosea, kwa sababu nguvu ya dhambi tutaona hapo baadaye. Nguvu ya dhambi ni torati. Nguvu ya dhambi, uhai wa dhambi ni sheria. Sheria ikiwepo, dhambi inakuwepo. Dhambi ikiwepo, ukiivunja unapata laana. Ukiokoka, dhambi inafutwa. Dhambi ikifutwa, laana haina mashiko. Hakuna mtu yoyote aliyeokoka na kuwa mwana wa Mungu aliye na laana. Hayupo, hayupo. Ni mafundisho tu haya mabovu, ni mafundisho haya ya shetani yanayobabatiza watu waliookoka kwamba wana laana. Ni mafundisho potofu kabisa. Watu wameyachukua kwenye mapokeo ya imani zao na mila zao. Watu wameingiza mila zao katika kanisa. Watu wameingiza mafundisho ya desturi zao katika kanisa. Ukiokoka, laana haina nguvu. Ukiokoka, dhambi haina nguvu. Ukiokoka, mikosi haina nguvu. Ukiokoka, vifungo havipo. Wala huhitaji kusumbuka kutafuta kitovu chako kilizikwa wapi, ukachukua historia ya bibi ufanye ukombozi. Unatafanya ukombozi upi zaidi ya ukombozi aliofanya Bwana Yesu pale msalabani? Huo ni upungufu wa imani kwa Wakristo. Huo ni upungufu wa imani kwa kanisa. Ukimwamini Yesu anatosha kumaliza kila kitu. Yesu akiingia ndani yako anaingia na package yote. Unatuambia habari za laana saizi? Umechelewa. Laana ni nini? Laana ni hukumu au athari ya kuvunja sheria au amri juu ya Mungu. Laana ni kuondolewa kwa baraka na ulinzi wa Mungu juu ya mtu baada ya kutenda dhambi kutokana na sheria. Laana ni nini? Ni matokeo ya kuishi kinyume Na mapenzi ya Mungu au na sheria katika agano lile? Ndio maana dhambi ilikuwa na nguvu. Kwa hiyo ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28 unaona sana jinsi laana inavyotajwa, lakini samara yake tunasema hivi: ukitii sheria katika agano lile unapata baraka, ukiasi sheria unapata laana. Dhambi ni uasi, na uasi ni kuvunja sheria, na kuvunja sheria huleta laana. Utii wa sheria huleta baraka. Unaona hivyo vitu vitatu vinavyokwenda pamoja katika Agano la Kale, kwamba dhambi ni uasi, uasi ni kuvunja sheria, kuvunja sheria kunaleta laana. Ukifuata Agano la Kale ni lazima utende sheria zote zote. Ukivunja moja, katika Yakobo sura ya 2 anasema Mungu anakuhesabia wewe umevunja zote. Nani anayeweza kuokoka kwa kushika sheria? Na kanisa limekuwa la ajabu sana, limechagua sheria zile zenye manufaa wamezichukua, na sheria zile ambazo hazina manufaa wamezitupilia mbali. Agano la Kale linasema kusali Sabato. Ukiwauliza Wakristo wa leo wanasema hii ni Agano la Kale bwana, hilo ni Agano la Kale, sisi Agano Jipya. Sema sawa. Unawaambia kwa nini hamtahiri watoto siku ya 8? Sasa hapana, hili ni Agano Jipya bwana, hilo ilikuwa Agano la Kale. Sawa. Kwa nini mnakula nguruwe wakati Agano la Kale lilikataza? Sema hili ni Agano Jipya bwana, Agano la Kale ndio lilikataza. Kwa nini mnatoa zaka? Kwa hiyo wamechagua zaka kwa sababu ina manufaa kwao na wanaitetea kwa Agano la Kale. Lakini zaka sio fundisho la Yesu. Hakuna mahali Yesu amefundisha zaka kwamba watu watoe zaka kama lazima, kama fundisho la lazima. Angalia watu wanavyoshupalia na kutangaza laana. Wewe hutoe zaka, umelaaniwa. Imeandikwa wapi katika Agano Jipya? Yesu hajafundisha zaka, Paulo hajafundisha zaka, Petro hajafundisha zaka, hakuna mwanafunzi yoyote aliyefundisha zaka. Zaka sio fundisho la kanisa. Zaka limebabatizwa tu hapo katikati. Wanasema hili aliyekwambia Yesu kazi yake haitaenda bila zaka nani? Hata watu wote mkigoma msitoe sadaka, aliyesema kwamba kazi yake haitaenda nani? Tusichague sheria na kutangaziana laana. Siku hizi kidogo imepungua, lakini watu walikuwa wanatangaziana laana kweli kweli. Usipotoa zaka huingii, maana wewe ni mwizi. Imeandikwa wapi? Yesu kalisema hilo jambo au unakurupuka tu? Wewe unajua nani kaandikiwa kule kwamba asipotoa zaka ni mwizi? Usichanganye. Somo linalofuata tutajifunza Biblia ni kitabu cha maagano. Ni somo zuri sana. Tukifuatiliana vizuri utaelewa haya ninayosema. Sasa hivi unaweza ukakemea kwa jina la Yesu kwamba nakosea au mimi muasi. Sio muasi. Nasimama kwenye Injili ya Kristo. Nataka tumsimamishe Yesu mzima mzima, atoshe, asikamilishwe na sheria na Torati. Jambo lingine ambalo nataka tujue ni kwamba tupate uhusiano wa dhambi na laana. Nimeshaeleza hapo kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 27 26 anasema hivi: na alaaniwe asiyeweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Lazima ujue nani aliambiwa hapa. Sio kanisa limeambiwa, ni wale wenye agano. Agano la Kale liliwahusu taifa moja la Israeli tu. Agano linalotuhusu sisi la mataifa ni agano jipya. Kwa hiyo waliokuwa wanaambiwa hapa ni Israeli. Usijibabatize, usijihusishe kwenye kesi ambayo haikuhusu. Ukijihusisha kwenye jambo ambalo halikuhusu, hizo laana zitakuhusu. Nasema mimi ni Mwisraeli wa kiroho. Imeandikwa wapi kwamba kuna Waisraeli wa kimwili na wa kiroho? Usijihusishe kwenye mambo ambayo hayakuhusu. Wana wa Israeli ndio walikuwa wanaongozwa na sheria na Torati na amri 10. Sisi kanisa hatuongozwi na hivyo vitu. Kiongozi wetu ni Yesu Kristo. Yohana 1:17 anasema Torati ilikuja kwa mkono wa Musa. Injili na neema, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Ni watu wawili tofauti, wameleta vitu tofauti kwa makundi mawili tofauti. Sasa usitubabatize sisi kuingia huko. Matokeo ya dhambi ni kifo. Matokeo ya dhambi ni nini? Kuna matokeo kama matatu hivi au mawili, ngoja niseme mawili. Matokeo ya dhambi kwa mtu yoyote mpaka sasa hivi ni kifo. Ndio maana Warumi sura ya 6 mstari wa 23 anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Tunaona kwamba matokeo ya dhambi, mshahara wa dhambi ni kufa. Ndio maana Yesu alipokufa msalabani, alikufa badala yetu. Alichukua dhambi zetu ikasababisha afe, kwa sababu haiwezekani ukawa na dhambi ukaacha kufa. Sasa Yesu alipochukua dhambi zetu ikambidi afe msalabani. Akachukua dhambi zetu zikasababisha afe. Akatupa yeye karama ya Mungu ambayo ni uzima wa milele. Alichukua dhambi zetu sisi akatupa karama ya Mungu ambayo ni uzima wa milele, neema ya Mungu ambayo ni uzima wa milele. Amechukua maovu yetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona, tumebadilishana. Kuna divine exchange kiasi kwamba hatufi tena kwa jinsi ya rohoni. Hayo ni madhara ya kwanza ya dhambi. Dhambi huleta mauti. Madhara ya pili ya dhambi, dhambi huleta laana chini ya sheria. Ukombozi kupitia msalaba sasa hivi sio sheria tena, sio sheria tena. Wagalatia 3:13 anasema hivi, Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanyika laana kwa ajili yetu. Yesu alitukomboa katika laana ya torati. Laana inakuwepo kwa sababu ya torati, na kipindi tulicho nacho sio cha torati, sio cha sheria. Tuelewane, ni kipindi cha neema. Hatuhesabiwi haki tena kwa sheria au kwa kushika sheria, kwa kukariri amri 10. Hapana. Yesu alipokufa pale msalabani, anasema maana kabla, katika Wagalatia, katika Warumi sura ya 5 mstari wa 13 tunapewa jawabu la ajabu sana hapa. Naomba tuende pamoja. Anasema hivi, sheria ndiyo inayoitambulisha dhambi, ambayo ndiyo inayotoa laana. Tunacheza na laana. Na Yesu alipokufa msalabani, tukubali, tuamini, alichukua dhambi zetu, na kwa sababu hazipo dhambi, laana nayo haipo. Alichukua laana zetu na akatuachia baraka. Sheria ndio huitambulisha dhambi. Ukisoma Warumi sura ya 5 mstari wa 13, neno la Mungu linasema hivi, maana kabla ya sheria duniani, kabla ya sheria dhambi ilikuwamo duniani, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwepo sheria. Ngoja nirudie. Kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwepo sheria. Kazi ya dhambi, kazi ya sheria, kazi ya torati, kazi ya amri ni kuitambulisha dhambi, kwamba hii hapa dhambi, basi inaishia hapo hapo. Lakini Biblia inatueleza kwamba kabla ya sheria dhambi ilikuwepo, lakini haikutambulika, lakini haikuwa na uzito kama ilivyo sasa. Tunaona Ibrahimu alipokuwa anasafiri na mke wake, akaenda kudanganya kule, akaambiwa kwamba, akasema huyu ni mkeo, akasema hapana, huyu sio mke wangu, ni dada yangu. Alidanganya. Lakini kwa sababu dhambi, kwa sababu sheria haikuwepo wakati ule, haikuhesabiwa kwa dhambi, haikutambulishwa kama ni dhambi. Mtoto wake Isaka hali kadhalika alikuwa na mwanamke mzuri. Alipokwenda kule kwa mfalme Melkizedeki, sijui mfalme nani yule, ha? Akaulizwa, huyu ni mkeo? Akasema hapana. Alidanganya mpaka Mungu alipomtetea mke wa Isaka. Walidanganya.
Lakini dhambi hazitajwi kabla ya sheria. Lakini baada ya sheria dhambi inatambulika kwa sheria. Kazi ya sheria ni kuitambulisha dhambi pasipo kutoa dawa. Inakwambia tu dhambi ni hii basi, haikupi dawa. Na ndio maana walimu wa sheria na Torati wanakera na wanafundisha injili ambazo zinampa mtu hofu, kwa sababu unaambiwa una dhambi hii, una dhambi hii, una laana hii, una laana hii, unaenda jehanamu, wewe hufai kabisa, wewe ni kipanya, wewe sijui na nini, hupewi dawa. Kama sawa, nina dhambi, nifanyeje sasa? Sheria haitoi mpenyo wa kutoka katika laana au katika dhambi. Ukisoma katika Warumi sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 11, neno la Mungu linasema hivi: tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini nisingaitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama Torati isingalisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, unajua zile amri, dhambi ilihuika nami nikafa. Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua. Ndugu yangu, laana zipo. Dhambi inatambulishwa na sheria na amri kama tulivyoona hapa. Ndio maana Yesu alipokuja aliishughulikia sheria Torati. Yesu alipokufa pale msalabani, tutaona alishughulikia, alikufa kwa ajili ya kuiua sheria, kuiua amri, kuiua Torati. Kilichomuua Yesu pale msalabani, tutasoma maandiko, aliishughulikia Torati. Alijua akiondoa sheria, akaiondoa Torati, akaondoa kanuni, akaondoa hivi vitu, watu, nguvu, dhambi inakuwa haina nguvu, dhambi inakuwa haipo, kwa sababu dhambi inatambulishwa na sheria. Akaondoa sheria ili dhambi isiwepo. Dhambi isipokuwepo, laana hamna. Leo hii kanisa lina laana kwa sababu sheria ipo inayohuisha dhambi. Pata muda wa kusoma vizuri Warumi sura ya 7 hii. Lakini fahamu ukweli huu kuhusu sheria, kuhusu dhambi, kuhusu laana. Kuna mambo kama 6-7 hivi nataka nikupitishe kabla sijamaliza. Fahamu ukweli huu kuhusu sheria, dhambi na laana. Kumbuka tunachojifunza ni kwamba Yesu Kristo pale msalabani alipokufa alifanya divine exchange. Alichukua laana zetu akatupa baraka zake. Ndio maana leo hatuhitaji tutoe ndipo tubarikiwe. Kutoa ndipo ubarikiwe, hiyo ni agano la kale. Agano Jipya tumebarikiwa, ndio maana tunatoa. Agano Jipya tumebarikiwa kwanza, ndio maana tunacho cha kutoa. Sio natoa ili nisababishe nibarikiwe, hiyo ni agano la kale. Katika Waefeso sura ya 1 mstari wa 3 wa 5 anasema Mungu ametubariki katika baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Tumebarikiwa kwanza, ndio maana tunatoa. Kama hujabarikiwa unatoa nini? Si unakuwa na kitu kwanza? Hicho kitu kwanza ulichokipata unachotoa ndio baraka. Umebarikiwa kwanza, ukawa na cha kutoa, ndipo unatoa. Katika Agano Jipya tunatoa kwa sababu tumebarikiwa. Kwa hiyo watu unakuta wahubiri wale wa Agano la Kale, walimu wa Torati, wanakuambia toa ili ubarikiwe, toa ili ubarikiwe. Hiyo ni Agano la Kale, na wale hiyo sio Injili, na wala huo sio Kristo. Huo ni Uyahudi. Wayahudi wanafundishana watoe ili wabarikiwe. Agano Jipya ni tofauti, tunatoa kwa sababu tumebarikiwa. Sasa fahamu ukweli huu kuhusu sheria, dhambi na laana.
Dhambi moja, dhambi ilikuwepo kabla ya sheria, lakini haikutambulika kwa uzito hasa baada ya sheria. Tumesoma katika Warumi 5:13, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwepo sheria. Kwa hiyo uhai wa dhambi kwa mtu ni uhai wa sheria. Wejiendekeze tu kushika sheria na kutimiza sheria. Na kwa taarifa yako, ukivunja moja umevunja zote, hata kama 99 umezitekeleza. Kwa kuwa umezini, hata kama hukuiba, wewe unahesabiwa ni mtenda dhambi. Umeshika zote 99, moja tu ndio umevunja, Mungu anakuhesabu kwamba wewe ni mtenda dhambi kama watenda dhambi wengine. Kwa hiyo tangu Adamu katika uasi ule wa kwanza katika Mwanzo sura ya 3, dhambi iliingia duniani. Hata kabla ya sheria ya Musa, dhambi ilikuwepo duniani. Watu walikuwa wakifanya dhambi, walikuwa wakifanya uongo, uuaji, uasherati na kadhalika. Ibrahimu alidanganya, Isaka alidanganya, lakini haikuhesabiwa dhambi kwa sababu dhambi haikuwepo wakati huo, kwa sababu sheria haikuwepo. Kwa hiyo sheria haikuanzisha dhambi. Dhambi ilikuwepo tayari, ila dhambi ilichofanya, sheria ilichofanya, imekuja kuitambulisha dhambi. Na kama nilivyosema, kazi ya sheria ni kuonyesha tu kwamba dhambi ni hii bila kukupa dawa. Lakini Yesu ndiye dawa ya dhambi zetu. Dhambi ni kama kioo. Sheria ni kama kioo, inakuonyesha tu kosa kwamba una uchafu kwenye uso, lakini kioo hakiwezi kuuondoa huo uchafu. Ndivyo sheria ilivyo, ndio mapungufu ya sheria, na ndio maana Mungu akaamua alete agano jipya ambalo litakuwa na dawa ya dhambi, baada ya kuona kwamba katika agano jipya sheria ni kioo tu, amri 10 ni kioo tu cha kukuonyesha makosa yako wapi, ya kuonyesha dhambi iko wapi, lakini amri 10 hazikusaidii kuiondoa hiyo, lakini kushika sheria hakukusaidii. Ndio maana huwezi ukahesabiwa haki kwa kutimiza sheria. Sheria inasema ukweli, inasema uwazi juu ya kosa, lakini haina namna ya kukutoa hilo kosa. Jambo la pili ambalo nataka tulione ni kwamba dhambi haikuhesabiwa bila sheria. Maana yake ni nini? Katika Warumi 5:13 tuliyosoma kwamba maana kabla ya sheria dhambi ilikuwepo ulimwenguni. Hii haimaanishi kwamba watu hawakuwa na hatia. Hapana. Ila inamaanisha kwamba hakukuwa na kipimo kilichoandikwa wazi kama kilivyo katika sheria ya Musa. Dhambi ni kipimo cha ukubwa wa dhambi. Kabla ya sheria kipimo hicho hakikuwepo. Na Yesu alipokuja akafa msalabani na kuchukua dhambi na laana zetu, hicho kipimo hakipo. Jambo la tatu, lengo la sheria halikuwa kuokoa. Sheria haikuletwa ili kuokoa. Maanake sheria inatambulisha dhambi, ni kama kioo kukujulisha kosa liko wapi, lakini haina njia ya mbadala ya kukusababisha utoke kwenye hilo kosa au usamehewe kwenye hilo kosa. Dhambi, sheria haiondoi dhambi. Sheria inaonyesha dhambi. Sheria inamfanya mtu atambue anamhitaji Mwokozi. Ndio maana tunasoma mahali pengine kwamba Torati ilikuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo. Kwa matendo ya sheria hakuna mwanadamu atakayehesabiwa haki. Kwa matendo ya sheria hakuna mwanadamu atakayehesabiwa haki. Tunasoma katika Warumi sura ya 3 mstari wa 20. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Tunatambua dhambi kwa matendo, kwa sheria.
Tunatambua dhambi, lakini sheria haitusaidii. Sheria ilituandaa tumkimbilie Kristo. Kazi ya sheria mojawapo yenyewe haina jibu, lakini wakati Yesu anakaribia au baada ya Yesu kuja, sheria inatupeleka kwa Kristo. Paulo anasema maneno haya katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 16, anasema hivi: maana lakini anzia mstari wa 16 anasema hivi, samani, Wagalatia sura ya 3 mstari wa 23, lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria. Kabla ya imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria. Yaani kabla ya kuja Yesu tulikuwa tuko chini ya sheria. Ndio maana wale ambao hata baada ya Yesu kuja wakijiweka chini ya sheria, hayo ni makosa. Anasema lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili kuhesabiwa haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekwisha kuja, hatupo tena chini ya kiongozi, hatupo tena chini ya sheria, hatupo tena chini ya laana. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Ukisikia neno imani ni agano jipya. Ukisikia neno imani ni kumwamini Yesu na ni kinyume cha Torati. Imani ndiyo mkono wa kupokelea neema ya Yesu Kristo, na neema ya Yesu Kristo ina msamaha wa dhambi. Neema ya Yesu Kristo ina ukombozi. Neema ya Yesu Kristo ina kufunguliwa vifungo, kufunguliwa laana, ina pakeji zote. Kristo Yesu ndiye suluhisho la dhambi, wala sio sheria. Baada ya Yesu kuja, sheria ikawa imekufa. Yesu alisema, nimelipa deni lako. Kwa maana Yesu Kristo ndiye mwisho, au mwisho wa sheria ni Kristo. Ukisoma katika Warumi sura ya 10 mstari wa 4 anasema, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila amwaminie ahesabiwe haki. Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Mstari wa 6, bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yaani ni kumleta Kristo chini. Yesu Kristo alipokuja ndiyo mwisho wa sheria. Unaiendelezaje sheria kwa mfano? Ili kusaidie nini? Yesu alipokuja, labda kama umwamini Yesu, na utakuwa ni Mkristo wa ajabu sana ambaye humwamini Yesu, kazi aliyofanya msalabani unaona ina mapungufu mpaka uijazilize na sheria. Hii ni hatari sana. Hii ni hatari sana. Kama kuna shimo ambalo kanisa limetumbukia, kama kuna mtego ambalo kanisa limenasa, ni mtego wa kutumbukia na kunasa kwenye sheria na torati na amri. Hapo tumeenea. Tumeenea. Na watu ukiwaeleza haya mambo hawaamini. Lakini ugomvi huu ulianza tangu kanisa la kwanza. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa kwanza, unakuta Mafarisayo na Wayahudi walikuwa wanalazimisha mataifa waliookoka kwamba lazima watahiriwe kama sheria ya Musa inavyosema. Ukisoma mstari wa 5 hali kadhalika. Pitia tu mwenyewe utaona. Na hadi leo hii huo ugomvi haujaisha. Watu wanababatiza. Tumefundishwa hivyo kwenye dini zetu, tumefundishwa hizo katika imani zetu. Chagua ukweli huu ukuweke huru, au uendelee na dini yako uwapendeze wanadamu na mwisho wake uende jehanamu. Kwa sababu kwa kuileta sheria kipindi hiki cha neema ni uasi, ni usaliti, ni kuukana Ukristo. Ukristo umezaliwa kwa Agano Jipya. Agano Jipya halina sheria wala halina torati. Kwa hiyo ukisoma kitu kingine ambacho nitaka uone ni kwamba sheria haimuhusu mtu wa haki. Tunahesabiwa haki bure. Ukishaokoka sheria haikuhusu.
Sheria inawahusu watu wengine kabisa ambao hawajaokoka. Ukishaokoka wewe unatakiwa uongozwe na neema ya Mungu, neema ya Kristo na Roho Mtakatifu na neno lake na Agano Jipya. Warumi sura Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi: akifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio na utaratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasiomcha Mungu na wapigao baba zao na wapigao mama zao na wauaji. Hao ndio wanaoshika na sheria. Lakini ukishaokoka sheria haikuhusu, uhusiki nayo. Mkristo yuko chini ya Agano Jipya ambalo ni agano la neema, hayuko chini ya agano la sheria. Warumi 6:14 anasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Mkristo hayuko chini ya sheria, yuko chini ya neema. Kwa nini unaona neema ni nyepesi? Kwa nini unaidharau kazi ya msalaba kiasi hicho? Kiasi cha kuona kwamba neema ya Mungu ni kitu chepesi chepesi, lazima ukikamilishe kwa sheria, kwa torati, kwa kushika amri. Umeukana Ukristo hata kama wewe ni kiongozi wa dini unafundisha hivyo. Umeukana Ukristo, umemkana Kristo. Wewe si Mkristo, wewe ni Myahudi. Maana Wayahudi mpaka leo dini ya Kiyahudi bado ipo ambayo inashika hizi zile amri 10 na zile sheria 613 wanashika, na bado hawamwamini Yesu, wanasubiri Yesu wao aje. Huyu Yesu wa Nazareti huyu wa sasa hivi hawamwamini, hawana mpango naye, wanaendelea kuandaa mabikira ili Yesu aje azaliwe huko. Ole wao. Lakini Mungu amewawekea mpango wa kuokoka. Sisi hatuko chini ya sheria. Natangaza kanisa hatuko chini ya sheria. Mhubiri anayefundisha kwamba kanisa liko chini ya sheria afute huu mstari, afute hii Wagalatia 3:13 inaposema kwamba sisi tulikombolewa katika laana, au afute hii Warumi sura ya 6:14 anasema kwa maana dhambi haitawatawala ninyi. Kwa nini? Kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Biblia inasema sisi tuko chini ya neema, hatuko chini ya sheria. Kwa nini mnatushurutisha kukaa chini ya sheria? Mna manufaa gani na hiyo sheria? Mna maslahi gani binafsi? Mnamtumikia nani? Kama mtamtumikia Kristo, mtahakikisha kanisa linakuwa chini ya neema, sio chini ya sheria. Acheni kudanganya watu, acheni kupotosha watu. Wanaohubiri ukweli huu mnawaita manabii wa uongo, wakati ninyi ndio manabii wa uongo. Mnawashikisha watu sheria, mnawashikisha watu torati, mnawashikisha watu amri 10. Kwani sisi tumekuwa Wayahudi? Sisi si Wayahudi, sisi ni Wakristo. Mkristo si mtumwa, Mkristo ni mwana. Biblia inasema katika Wagalatia 4:7, basi wewe si mtumwa tena, bali mwana, na kama umwana, basi wewe ni mrithi wa Mungu. Kanisa sisi ni sio watumwa. Mtumwa ndiye anayeshika amri, mtumwa ndiye anayeshika sheria, mtumwa ndiye anayeshika kanuni. Lakini sisi si watumwa, sisi tu wana. Na kama tu wana, sisi tunarithi kwa Mungu, haturithi kwa baba zetu na mama zetu wa kimwili, tunarithi kwa Mungu. Na huu ndio ukweli. Kwa nini Wakristo wengi bado wana vifungo, wanalaana? Kwa sababu ya kutokuamini. Watu hawaamini kazi ya msalaba. Jibu ni rahisi tu, na kukosa maarifa. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa tuliyopewa ni Agano la Kale. Kuna redio moja hapo mjini hapo, kazi yao ni vifungo. Oh, mmefungwa nyie mna laana, sijui na nini. Sawa, sijui mnasoma, lakini vile mnasoma Agano la Kale ambako vifungo vina nguvu. Agano Jipya vifungo havina nguvu. Agano Jipya Laana hazina nguvu. Agano Jipya, dhambi hazina nguvu, kwa sababu yupo aliyekufa msalabani kwa ajili ya hizo dhambi akazichukua. Sijui mnasemaga zipi? Kwa sababu yuko aliyekufa msalabani kwa ajili ya hizo laana. Sijui mnasema zipi? Kachukua zipi na zilizobaki kwenu ni zipi? Na Ukristo unasimama wapi? Kwa sababu yuko aliyekufa kwa ajili ya hivyo vifungo. Sijui ni vipi vilivyosalia. Tumwamini Yesu, tumtegemee Yesu, tumtazame Yesu. Usijihusishe na mambo yasiyokuhusu. Ukijihusisha katika mambo yasiyokuhusu yatakuhusu. Na nyie wainjili, watumishi wenzangu, tusiwalazimishe watu kukaa chini ya sheria. Tunamwasi Kristo, tunaacha Ukristo. Tutafakari kwa upya, tuisome Biblia kwa upya kabisa, na Mungu atatusaidia. Nilitaka nimalizie na pointi hii ya muhimu kabisa kwa dakika chache hizi, kwamba Yesu alifuta hata hatia, alifuta sheria hata isiwepo tena. Yesu alipokufa msalabani alifanya mambo makubwa sana, na nataka nikupe kitu ambacho labda kinaweza kikakushangaza. Yesu alipokufa pale msalabani, kwenye ulimwengu wa kimwili tulimuona yeye ndiye anayekufa na anagongomelewa msalabani. Katika ulimwengu wa roho, Yesu ndiye aliyekuwa anaigongomelea msalabani Torati. Sijui kama umewahi kujifunza hiki kitu cha ajabu sana. Pale msalabani kimwili, Yesu ndiye alikuwa anapigiliwa msalabani. Kiroho, Yesu yeye ndiye alikuwa anapigilia msalabani Torati. Imeandikwa wapi? Wakolosai wa sura ya 2 mstari wa 14 ninapomaliza. Anasema hivi, akiisha kuifuta ile hati, ukiona hati ni Torati. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu na hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Huu mstari ni wa ajabu sana. Unaeleza upande wa pili katika ulimwengu wa roho kwamba Yesu ndiye alikuwa anaifuta Torati. Katika ulimwengu wa roho kule walikuwa wanaona upande wa pili sio Yesu. Huku katika ulimwengu wa kimwili tulimwona Yesu ndio yuko msalabani anapigiliwa. Katika ulimwengu wa roho Yesu ndio alikuwa anaonekana ameshika nyundo na misumari, anaigongomelea Torati, anaifuta hata isiwepo. Ndio maana Mkristo anayehubiri Torati, anairudisha Torati, anaihuisha Torati, anamrudisha mwana wa Mungu msalabani, anafanya kazi ya msalaba ni upuuzi. Kwamba kazi ya Yesu aliyoifanya pale msalabani ya kuifuta sheria ni ujinga, haina maana yoyote. Huu ni usaliti mkubwa sana. Biblia inatueleza hapa. Ngoja nikusomee katika lugha nyingine. Anasema hivi in English. Kuna yule mchekeshaji anasema in English. Katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 anasema, having cancelled the blotted out and wiped away the handwriting of the note, kwenye mabano bound, with its legal decrees and demands which was in force and stood against us, kwenye mabano hostile to us. This notes with its regulation, decrees and demands. Anasema he sets away and declare and clean, clear, clear, clear completely out of our way by nailing it to his cross. Torati akaipigilia msalabani, akaifuta, akaikanseli hata isiwepo tena. Ukisoma kwenye Biblia inaitwa Global Study anasema hivi, by canceling the record of debt that stood against us with its legal demands. This he set aside, nailing it to the cross. Akaipigilia msalabani. Kiswahili cha kisasa mstari huo huo anasema, Kolosai sura ya 2 mstari wa 14, aliifutilia mbali ile hati ya deni iliyokuwa inatukabili na masharti yake na kuifuta kabisa kwa kuipigilia msalabani. Unaona, Yesu aliipigilia msalabani ile hati. Haipo. Watu wanaihuisha kwenye mafundisho yao. Hatuokolewi kwa sheria, maana haipo. Haipo. Akiisha kuifuta ile hati, aliifutilia mbali ile hati ya deni. By canceling the record of debt, having cancelled and blotted out and wiped away the handwriting of the note. Akaiondoa isiwepo tena. Ina maana gani? Hati ya mashtaka, record of debts cancelled, record of debts he set aside, record of debts he nailed it to the cross. Hati ya mashtaka ilifutwa, hati ya mashtaka iliwekwa pembeni, hati ya mashtaka iligongolewa msalabani. Wagalatia 5:4 anasemaje? Mmetengwa na Kristo ninyi mnaotaka kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kanisa tuna hali mbaya sana. Kanisa limekosa upako leo kwa sababu ile divine exchange iliyofanyika pale msalabani hatuioni. Kumbuka siku ya kwanza tulijifunza divine exchange, alichukua dhambi zetu tukachukua kuhesabiwa haki kwake. Siku ya pili tukajifunza divine exchange, alichukua umasikini wetu tukachukua utajiri wake. Leo siku ya tatu tumejifunza divine exchange, alichukua laana zetu akatupa baraka zake. Ukristo ni mzito. Ukristo ni mpango wa Mungu kamili ambao una uzito, una nguvu ya kumkomboa kila mwanadamu kwa kila uzito wa dhambi unazozijua hapa duniani. Hakuna mwanadamu ambaye ana dhambi kubwa kushinda nguvu ya neema. Neema ina nguvu kufuta na kusamehe kila ukubwa wa dhambi unayoijua hapa duniani. Kikubwa ni kumwamini Yesu. Neema ya Mungu ina nguvu za kujitosheleza, haihitaji sapoti ya sheria, Torati na amri 10. Watu kwa sababu wanafikiri Biblia ni moja, wanafikiri kila kilichoandikwa mle kinatuhusu. Ndio maana Biblia inasema hivi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu, akiwa na maana kwamba kuna maandiko mengine hayana pumzi ya Mungu. Kwa hiyo walimu wanaotufundisha na kuhubiri Injili wanatufundisha tu bila kujali andiko lenye pumzi la Mungu ni lipi lifundishwe na ambalo halina pumzi ya Mungu ni lipi. Na Biblia inaeleza wazi kwamba utafika wakati watu wataacha kuyashika mafundisho yenye uzima na kufuatilia mafundisho yenye mauti. Mungu atusaidie. Endelea kufuatilia darasa hili. Ndio maana inaitwa ni darasa huru la Injili, ambalo lengo lake ni kujifunza hii kweli, ambayo hii kweli huwezi ukasimama kwenye madhabahu ya mtu ukaifundisha. Watakushusha kabla mate hajakauka, utakuwa umeshashushwa. Lakini kwa sababu tuna uhuru huu tuseme, na ni lazima tuseme, kwa sababu uongo unasemwa sana sasa hivi. Tusiposema hii kweli, uongo utakuwa ndio kweli, na kweli hii itaonekana ni uongo. Sasa sijui unawaza nini juu ya Bwana, lakini Yesu anakupenda. Kama kuna mahali unaona unahitaji kutengeneza, usichelewe, wakati ni huu. Kama hujaokoka, nakupa shauri, mwamini Yesu leo, akuokoe, akubadilishe, akupe utajiri wake, achukue umasikini wako, achukue dhambi zako, akupe kuhesabiwa haki kwako, achukue laana zako na vifungo, ili uwe huru. Mwamini Yesu leo. Kama uko tayari kumpokea Yesu leo, weka mkono wako wa kulia kifuani, Na mkono wako wa kushoto nyosha juu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nakuja mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda na kwa kutokutimiza yanipasayo, na kwa kushika torati wakati huu wa neema. Naomba unisamehe pale nilipokosa kuiamini neema yako na kazi ya msalaba. Naomba unisamehe dhambi zangu zote kwa kuwaza kwangu, kwa kunena na kutenda. Naomba unisamehe na kunipa Roho Mtakatifu. Nipe damu yako initakase na kunifanya kuwa kiumbe kipya. Nimeokoka sasa na niko kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Katika jina la Yesu ninakupokea Yesu katika moyo wangu. Katika jina la Yesu nakupokea Roho Mtakatifu katika moyo wangu. Katika jina la Yesu ninalipokea neno lako la uzima. Unifanye kuwa mpya tangu sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Yesu anaokoa, Yesu anakupenda. Mwamini leo na utaokoka na nyumba yako ubarikiwe. Amen.